Karibu kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Eda Chikawa. Rais Samia Suluhu Hassan ameuelekeza uongozi wa mkoa wa Njombe kuweka kituo maalum cha kulelea watoto katika soko kuu la Njombe kwa ajili ya watoto na wanawake wanaofanya biashara kwenye soko hilo. Rais Samia ametoa agizo hilo leo Jumatano Agosti 10 alipotembelea na kuzindua soko hilo la kisasa akiwa ziarani mkoani Njombe. Hata hivyo, Rais Samia amewataka wanawake watakaokitumia kituo hicho kuwa tayari kuchangia huduma za kuwatunza watoto hao. Akizungumzia ujenzi wa soko hilo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema ujenzi wa soko hilo umegharimu shilingi bilioni 10.2. Huko jijini Arusha, mkutano mkuu wa shirikisho la soka Afrika CAF unaendelea. Mkutano huo ni wa 44 umeanza mapema leo asubuhi ambapo umejumuisha nchi 51 ambazo zimeshiriki mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wakiwemo viongozi wa serikali wa Tanzania. Ajenda ambazo zinatazamiwa kujadiliwa ni pamoja na ile ya mashindano mapya CAF Super League. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC imesema hadi kufikia asubuhi ya leo Agosti 10, jumla ya vituo vya kupigia kura 42,980 kati ya 46,229 sawa na asilimia 92.97 vimekwisha kuwasilisha fomu ya matokeo ya urais fomu 34A katika uchaguzi uliofanyika hapo jana. Huku mbio za kuwania kiti cha urais mpaka kufikia majira saa 8 mchana, mgombea wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaongoza kwa asilimia 49.33 akifuatiwa na mpinzani wake mgombea wa UDA naibu rais William Ruto akiwa na asilimia 49.26 kwa mujibu wa kituo cha runinga cha Citizen. Tumalizie huko nchini Marekani. Rais wa zamani Donald Trump amelaani uvamizi wa FBI katika nyumba yake ya mapumziko huko Florida, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi unaomkabili tangu kutoka madarakani 2020. Inaelezwa uchunguzi huo ulioidhinishwa na mahakama ulihusiana na uwezekano wa kushughulikia vibaya hati za siri ambazo zilitumwa hapo baada ya Donald Trump kuondoka Ikulu mnamo Januari 2021. Aidha, katibu wa wanahabari wa Ikulu Karine Jean-Pierre alisema Rais Joe Biden hakuwa na taarifa yoyote kuhusu uvamizi huo na aliheshimu uhuru wa idara ya haki. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Eda Chikawa.